Ninaheshimu ujio wenu. Bwana asifiwe. Ujio wenu mababa, mnipungie mkono kama tuko pamoja. Hawatuko pamoja wote. Baba, tupungiane mikono. I respect you. Hata ninashindwa kuongea. Upendo wenu. Bwana asifiwe. Heshima yenu kwa mwenzenu na hata kwetu. Ninaheshimu hiyo. Na ni hata kuhubiri ile nitahubiri hapa, itakuwa ninahubiri kwa heshima kubwa sana. Nimesema mchukuliwe picha hapa na nikaona mkichukuliwa, sikumpiga picha ili kwa kitu kingine, nikaonyeshe fellowship ya Lamu County. Tuna fellowship kama mbili kubwa. Niende niwaambie, angalieni upendo wa watu hawa. Hata kama tuna umoja, mmeonyesha upendo wa ajabu. Hata kama tumekuja kuhubiri, tunapeleka taarifa njema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapeleka taarifa njema yenu.
Amen.
Wazee wenye wanahubiri mpaka nasikia vizuri.
Amen.
Nimetamani hata kuongea yenu, heshima yenu, mshikamano wenu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho ni kielelezo ama hicho tunasema kioneleria.
Amen.
Hiyo ni ishara ya kusema revival hapa kwenu inakuja.
Amen.
Na sio kukuja, imefika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiondoa tofauti, mshikamane pamoja, Mungu kuna kitu anatenda.
Amen.
Sio kawaida watu kuokoka vile tuliona watu wameokoka hapa. Hata kama tuna timu ya intercessory kona zote, kuna kuwa na timu nyingi tuko nazo. Hata sasa tunaongea wanaomba, najua hivyo. Lakini sio kawaida kuona mtu anasema nataka kuokoka hata kabla ya mkutano. Kweli ni kawaida?
Hapana.
Sio kawaida. Tumeombea watu hata jana usiku kuna mazao ilipatikana. Nimesikia Roho aliniambia nibaki kanisani. Nikaambia watu waende nyumbani nibaki. Na nikabaki kwa kanisa peke yangu. Vile ninatoka nikapata wadugu wawili. Kila mtu anakuja na zamu yake. Wananiambia niwaombee kwa barabara.
Amen.
Niliona mtu amekuja na gari amesimamisha aone hao watu wanafanya nini kando ya lami. Kumbe tunatandika shetani viboko.
Amen.
Na ndugu mmoja akasema silali bila niokoke.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si ndugu kuja Toma dogeuke. Si ukuje tu.
Kuja.
Kuja. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mkiambatana na Mwaura hapo, Mwaura dogeuke. Mwaura, pigia Yesu makofi. Wapi hiyo kelele? Ai, ai, wewe. Wewe, acha uchoyo.
Hey.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni mazao na nyinyi mnajua hawa watu si ni watu wa kwenu.
Yes.
Na ndugu mwingine hapa ameokoka leo, si ukuje tu. Hakuna raha ingine kubwa kama yule pale.
Yes, yes, yes.
Njoo huyu mwanamume ameokoka leo. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Watu ni wengi. Amen, amen, amen. Watu ni wengi wameokoka hapa. Nimeona watu wanaokoka. Tumemaliza ibada wanasema hoera onoke. Na hiyo ndiyo raha yangu.
Yes.
Hiyo ndiyo. Na mimi ninaomba wachungaji, Pastor Rusi ako wapi? Ukiona mtu tuliombea kwa hii maeneo yenu na amehamia kwa huyu babu, usisikie shida. Ukiona ameenda kwa shehe, usisikie shida.
Yes.
Ameenda kwa ndugu hapa yoyote, usisikie shida.
Ndio.
As long as iko ndani ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio kitu tunatafuta.
Yes.
Bwana asifiwe. Wapatie maiki waongee kidogo wapite.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Thomas Maina. Kristo ni mwokozi wangu. Mimi jana nilisikia sauti ya Pastor Steven na nikaamua kuokoka.
Amen. Hey. Hey.
Naamini ya kwamba Yesu atanisaidia.
Amen. Amen.
Makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Stanley Mwaura na nimeokoka.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John Kuria. Leo niliamua kuokoka.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Benjamin Agwe. Mimi nampenda Yesu.
Amen.
Kabla ya sijampenda Yesu hapo Korombo hii, nimepitia mchocho. Kwa hivyo nimepitia mpaka nikaona sasa shida iko pande gani. Si huyu Bwana ya kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kuna neno kwa Biblia inasema kwa kitabu ya Isaia 1:18, hata kama dhambi yako ni nyekundu jamani. 1:18, mwenye ako na Biblia hapa nisomee. Kama dhambi yako ni nyekundu inasababisha kuwa nyeupe Bwana. Kwa hivyo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu kuna wimbo inasema, kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Sijui utaniimbia hiyo.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Sijui utaendelea.
Amen. Si Mungu akubariki sana. Amen. Sasa ambia mtu sasa.
Sasa kazi inaendelea,
Kazi inaendelea na inasonga mbele.
Na inasonga mbele.
Sema amen. Watu wa Mungu si ni raha?
Amen. Yes.
Wachungaji si ni raha?
Yeah.
Mareverend na maaskofu si ni raha?
Yeah.
Hata mimi ni raha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka kuhubiri na sitahubiri sana, manake mimi ni wanga, ni mtu wa all weather. Tunaweza imba sana, tunaweza tabiri sana, tunaweza fundisha sana, lakini hapa nataka tuhubiri kidogo tu ndio tumalize tukapumzike.
Yes.
Amen. Si ni kweli?
Amen.
Tunaweza ombea wagonjwa sana, tunaweza toa mapepo sana.
Ndio.
Haleluya. Amen. In fact leo nimechoka, nimefanya deliverance nyingi sana kanisani na nimeona Mungu ndiye anafanya.
Amen. Ndio. Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunifanya mtumishi aliye mdogo sana katikati ya wengi. Haleluya. Katika hali hiyo tutafanya kazi ya Mungu pamoja na tutaendelea.
Amen.
Mimi naitwa Apostle Ng'ang'a, sio yule wa Nairobi, huyu ni Apostle Ng'ang'a Mpeketoni, na ukiandika hivyo utanipata kwa YouTube. Ukiandika Apostle Ng'ang'a Mpeketoni unanipata tu kwa YouTube. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Hilo sio limenileta hapa, nimeletwa na kusema kwamba Yesu anaokoa.
Amen.
Amen. Mimi pia ni muujiza, nasemaga mimi ni muujiza. Wakati mliangalia kwa TV mkaona watu wamechinjwa sana sana na Al-Shababu. Amen.
Amen.
Roho wa Mungu aliniongelesha nikiwa hapo, watu walikuja kuchinjwa. In fact I could be the first one kuchinjwa. Ningekuwa wa kwanza kuwekwa kisu ama risasi. Lakini kasikia Roho ananiambia kimbia. Hata nilikuwaga sina usafiri wa kwenda nyumbani. Wakati huo nilikuwa nakaa ushago. Na Mungu anakupenda mchungaji. Mchungaji, hata kama uko na washirika watatu, wacha kupiga kelele na kunungunika.
Ndio.
Mungu anakupenda.
Amen.
Ambieni wachungaji Mungu anawapenda.
Mungu anawapenda.
Mungu anawapenda. Wacha kumwambia kama mchawi, kautaki kumwambia, mwambie vizuri. Mwambieni Mungu anawapenda.
Mungu anawapenda.
Mungu anapenda watumishi.
Yes.
Anawapenda watumishi.
Ukiona mtu anakutukana wewe jipe moyo, Mungu anakupenda.
Ndio.
Hata ukiona vitu vinapita pita mbele yako vinakaa kama vimekuja kukumaliza, jipe moyo, bado Mungu anakupenda. Wewe ngoja nikuambie, Roho wa Mungu saa hiyo ananiongelesha akanitia nguvu nikimbie kwa pasta mwingine nimuombe kabaskeli. Nilikuwa na washirika wanne watano hapo, wanne watano, tena wale wamechapa kabisa, wale ambao hawafikishi hata sadaka 150 kwa Sunday. Na Mungu akaangalia akasema, huyu akufi, huyu akufi.
Amen.
Amen.
Nikasikia Roho ananisukuma, kimbia kwa pasta mwingine uombe baskeli, uende nyumbani mapema leo. Sasa hiyo nasikia hivyo ni kitu saa mbili mbili. Amen. Nikaenda nikachukua kabaskeli ya pasta mwingine, na si mnajua mapasta tunang'araga, si mnaona wameng'ara?
Mm.
Hata kama ni harusi hapa kuna kitu ya kuongezea.
Hakuna.
Si ni hapa ni kusimamia tu.
Ndio.
Wapigieni makofi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi na matai yangu nimekauka, na walikuwa wanatafuta kupiga kwanza, wao wanajiita mapasta.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nikapitia kwa dadangu, alikuwa anaishi town, nakimbia hapo. Alikuwa na mazoea ya kunikaribisha, wananiheshimu. Si unajua mapasta tunaheshimika. Ananiambia nimepika chapati ile mzuri na tule tupogo napenda, si ukae ukule saa moja moja. Nikamwambia leo sikuli. Hata walicheka. Waliulizana leo kwani pasta ana nini? Hata hataki kukaa, hata hataki kuoshi. Anakimbia mbio mbio, nikatoka mbio. Amen.
Amen.
Naenda nakuta pasta mwingine wetu wa branch nyingine ya mbali, tukakutana mahali, tukaanza kupiga story kidogo vile Mungu ametembea kwa ibada, kutiana moyo, maana yule ana washirika watatu, mimi niko na watano.
Amen.
Amen.
Tunatiana moyo hapo. Tukaambiana tunafanya nini hapa? Mimi nasikia tuondoke hapa twende. Na mimi nikamwambia ndio. Tukatoka. Hata sijaenda mbali. Yaani kwenda tu kidogo shamba kama mbili kule kwetu, shamba moja ni kama eka 10, kama eka 20, si mbali sana. Amen.
Amen.
Kama kutoka hapa na kwenda ng'ambo ile ingine ya barabara kwa lami. Nikakutana magari inaenda imeshiba mataa. Tena hata ukiangalia pasta hapa utashindwa kujua huyu ni pasta.
Hapana.
Sio wamengenipiga tu risasi twa.
Ndio.
Ama asimamishe magari hapo anishike kwanza anichinje kama kuku. Amen.
Amen.
Lakini hata walipitisha gari hapa, nikaruka na baskeli yangu kwa kichaka kando ya barabara. Nikasema na hawa mbona wana kiserani hivi? Kumbe walikuwa wanasema hata tutakanyanga, hao wengine ndio tunaenda kuchinja. Lakini sikukanyangika.
Amen.
Nikaenda na hata hakunipiga risasi. Bali naenda kidogo pale mbele kidogo, ninaona nyuma yangu kwa hewa, naona makaa ya moto yako hewani yanamwagika. Na kwa sababu watu hawakuwa wame experience mambo ya Al-Shabaab, walisemaga hawa ni nyati wanapigwa, wameingia ndani ya mji. Nyati wamevunja ukingo, yani wamevunja, wametokelezea kwa misitu, wamekuja mpaka town. Kaambia mimi nasikia nikiambiwa na Roho, kaambia msikae hapa, ni Al-Shabaab wamekuja mjini. Wakaniambia leo pastor hauna kichwa mzuri, wametokaje Somalia? Wewe Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sababu ya Mungu kunihifadhi mpaka leo. Pasta mwingine alienda Voi, ndiye alikuwa mchungaji wa huyu, naye alipita katikati ya mji wakati wanapiga wanaenda kujipanga kila kona. Nataka kusema Mungu ako na sababu na ile kazi unafanya.
Amen.
Niliwekwa na Mungu toka wakati huo, na leo niko sikupata hayo madhara.
Amen.
Ndiyo sababu hata nikija sihitaji kufanyiwa ile inaitangwa sijui mchango ya kukuja kuhubiri. Hata tukienda tuambiwe tukuje next week, tunakuja.
Tunakuja.
Amen.
Amen.
Na hatukuji kwa sababu ya pesa ya mtu.
Hapana.
Mungu alinihifadhi ndio watu wapone.
Amen.
Mungu alinihifadhi ndio watu waokolewe.
Amen.
Mungu alinihifadhi ndio mapepo yaondoke.
Amen.
Mungu alinihifadhi ndio tushiriki kutiana nguvu za kiroho. Sema amen.
Amen.
Watumishi, Mungu anawapenda.
Amen.
Munaenda mbali.
Amen.
Munaenda mbali chairman.
Amen.
Munaenda mbali. Mungu wetu anawapeleka mbali.
Amen.
Na hamtakufa, mtaishi. Someni Biblia Ezekiel 18.
Ezekiel 18 mstari wa 27. Maandiko yanasema, tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponywa roho yake,
Amen. Mtu mwovu Na haki, ataponywa roho yake,
nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kughairi na kuyacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi.
itakuwa hai, Hakika ataishi. Bwana Yesu asifiwe.
Hatakufa.
Amen.
Hatakufa. Nimekuja kuongea na mtu huyo ambaye anajijua ni muovu kwa matendo yake. Wewe hata ukiwa umeenda kanisani leo, hawa watu wa Mungu hawajawekwa kukufuata nyuma, hawajawekwa kukuangaliaga na CCTV, hawajawekwa kuconnect simu yako na yao.
Hapana. Hapana.
Hadi waweke inaitwa LGBT what? Bluetooth ama nini hiyo ingine? Hiyo internet. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu muovu, hebu rudia tena. Wanafunga Biblia pastor. Unafunga Biblia mapema hivyo.
Sijafunga.
Nataka tumalize saa hii. Hawa watu wamehubiri, usilete theory kwa crusade utakitenga. Hawa watu wamehubiri sana, hata leo umehubiriwa. Na mimi naongea neno kwa kifupi, tuombe. Wa kukombolewa akombolewe. Mwenye nabano na mapepo aachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Soma.
Maandiko yanasema tena mtu mwovu atakapoghairi
Tena mtu muovu atakapoghairi
na kuacha uovu wake
na kuacha uovu wake Shikilia hapo, aliyoutenda.
aliyoutenda.
Mtu muovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyoutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu alinitolea testimony vizuri hapa, akaniambia wakati moja walikuwa wamefika kiwango cha kufanyika watumishi watiwe mafuta, lakini wakasimamishwa na wachungaji, wakaambiwa na kama wewe unajua una tabia yako mbaya, na alikuwa ndani ya kanisa, na unajua una tabia mbaya, unajua mienendo yako sio mizuri, tafadhali tunakuomba rudi nyuma. Yeye Mwenzake walikuwa wanatiwa mafuta akiwa watatu. Aliangalia akaona hapa sitoboi, na ninajua tulete na kairetu rĩu kabakũra. Jamaa akachenga Yesu wakiwa wawili wakaenda kabisa, wakasikia kabisa haifai, lakini walikuwanga wapi? Kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipotoroka alidhani ameenda kabisa. Yule naye alitiwa mafuta akaenda vile alienda, kwa sababu kunaye alitiwa mafuta. Lakini jana amefuatwa na Mungu, alitolewa ndani ya nyumba. Alinikuta ile inaitwa Quick Master hapo petrol station, ananiambia mtumishi, mimi nataka kuokoka.
Amen.
Nikamwambia ni Mungu amefuatia mali yake.
Yeah.
Haleluya. Unawezekana wewe ni mali ya Mungu na una tabia za uovu. Mtu muovu akifikiri na kuacha njia zake mbaya na kutafakari maovu yake na kughairi, huyo mtu atapona.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Na unajua wakati mwingine unasema siwezi enda kusema mimi ni wa aina hii kwa sababu watumishi wako hapa. By the way, ukitaka kupona vizuri, enda wakati masachio ni wengi, wa kichwa, wa mguu, wa ini, wa pale pengine. Saa hiyo ndio unaweza kupona vizuri.
Yeah.
Sema amen. Na wale wako kule, ukiwa mtu muovu na tabia zako ni mbaya, mienendo yako ni mibaya, hata uendagi nyumbani mapema, kwa sababu lazima upite kwa nyumba ingine, nyumba namba 2 ndio uende kwa ile nyumba namba 1. Ujue hiyo tabia yako unaambiwa ughairi. Hebu rudia tena.
Maandiko inasema tena mtu mwovu atakapoghairi
Tena mtu muovu atakapoghairi, yani abadilike kwa hizo njia mbaya,
na kuacha uovu wake
na ache ule uovu anafanya leo aliyoutenda
aliyoutenda na kutenda yaliyo halali
na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake nayo itakuwa hai.
na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua utaponya roho yake na utaishi hai tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza kuishi nasema uko sawa, lakini roho yako inakuambia wewe ni mtu muovu. Kuna wengine hata kanisa ni nzuri unaenda, lakini una matendo ya uovu. Kuna wengine wako hapa wanasikia watu wanahubiri wanasema mimi sio muovu. Unaombea mtu hapa anamelewa hapa, nakwambia mimi nataka mahitaji, uniombee mahitaji, mimi nimeokoka. Umeokoka na dhambi zako zinakuwa, yaani dhambi yako hata inanuka, dhambi yako inanuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea, hebu endelea hapo, shuka hapo chini, mchungaji, endelea.
Na 28. Na kwa sababu atafakari na kughairi na kuyacha makosa yake yote
Na kwa sababu atafakari na kughairi na kuyacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa.
aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. Lakini nyumba ya Israeli
Lakini nyumba ya Israeli husema
husema, njia ya Bwana si sawa.
njia ya Bwana si sawa.
Ee nyumba ya Israeli, je, njia zangu
Nyumba ya Israeli, je, njia zangu
zisizo zilizo sawa? Njia zangu sizo zilizo sawa?
Sizo zilizo sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watu wa Mungu tunasema njia za Mungu sio sawa, na mimi nakwambia njia za Mungu ni sawa.
Amen.
Tunasema njia za Mungu si sawa. Nimeona watu wanasema kanisani ni kupoteza, watu wanasema kidogo si mbaya, watu wanasema warembo sio wabaya. Unakuta mtu anajitia moyo, ako na maisha yake, anajitawala, amekalia kiti chake mwenyewe, anajiendesha mwenyewe. Mimi nimekuja nikwambie njia za Mungu ni sawa, na kama si sawa mimi singekuwa hai. Kama si sawa hatungekuja hapa. Kama si sawa watu hawa hawangeunganika kuja kuhudumia watu. Watu hawa hawangekuja kuwahubiria watu.
Yes.
Watu hawa hawangekuja ili kuunganika. Njia za Mungu ni sawa, sema amen.
Amen.
Nataka urudi hapa, rudi hapa katikati. Mudada, anza kurudi hapa ndio wale wengine wakuje. Nasema njia za Mungu ni sawa. Njia za Mungu ni sawa.
Amen.
Watu wakuja hapa katikati, wale wakuloka wakuja hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile anasikia kabisa uovu wake unamtesa, Unahitaji Yesu, njoo hapa. Praise and worship, pandeni hapa juu. Si lazima nihubiri masaa 4 hapa. Mimi ni apostle. Leo nimekuja kuhubiri kwa sababu watu waokoke na wagonjwa wapone. Amen. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa, tuko hapa kwa
Tuko kwa ajili yako.
Imba Yesu,
Kata alafu uchukue tena.
Acha tuendelee.